Kwa jina naitwa Grace Mokwena. Nilizaliwa hapa Dar es Salaam, Muhimbili. But mimi ni South Africa. Mamangu ni mtu wa hapa Tanzania, anatoka hapa Kinondoni. Babangu ni South Africa. So walikutana miaka ile ya nyuma sana, kipindi South Africa ilikuwa na apartheid. So baba alikuwa wengine wa wanajeshi waliokuja huku Tanzania kuomba msaada. So kwenye kuishi huku ni hapo wakutana na mama, then wakaoana. So after some time ikawa sasa South Africa wanaruhusu wakimbizi wao warudi nyumbani. So then waliooa huku, waliokuwa na watoto huku nao wakarudi South Africa na watoto wao na wake zao. So we were also, me and my mom, one of those people. So kufika South Africa, things were not that easier. Though I was very young, nilikuwa sijui tofauti. Sana sana kwa mama, kwa sababu nilikuwa mtu wa sio South Africa yet. Anatoka nje tofauti and vitu vingi tu alikutana nazo sana sana kwenye kupokelewa na ndugu ya kina baba. Ilikuwa sio rahisi. So as time went on, mama akawa na ujauzito wa mdogo wangu. Sasa hivi kishakuwa mkubwa, he is 24. Kuwa na ujauzito after kujifungua akawa anakutana na matatizo akaumwa. At that time mimi I'm like 9 years or 10. Alivyoumwa mwaka mmoja tu akafariki. So as nilivyokuwa sasa nikajua maisha ya kwa kina mama which aliyoacha hapa nyumbani. Ilikuwa sio maisha hayo mazuri, ilikuwa bado ni family ambayo inajitahidi kujinyanyua hivyo hivyo. So for them najua kwa mamangu ilikuwa kama ni mtu unajua ameenda nje ya nchi atarudi asaidie nyumbani. So ndoto zao zikaisha kabisa kwenye kufariki kwa mama. Mama anafariki South Africa. Wazazi wake wote wako hapa. Kule ni kwa wakwe zake. So kwa kabila mimi baba ni Msutu. Kuna kabila, kuna tribe ya Basutu in South Africa, which we are Basutu. Mwanamke akiolewa kwa kina mume tayari ni property ya kwa kina mume. Hata akifariki anazikwa kwenye makaburi ya kina mume. Aondoki pale. So walikuwa wanaanza kufanya preparation kuwa azikwe kule kule South Africa, lakini bibi yangu mama yake aliwaomba sana. Kwa yani mwanangu kaondoka only 3 years ago, from there sijamuona tena. Basi nipeni just nimuone, nimzike mimi mwenyewe. Family that side ikawa yani inagoma kabisa, yasema no, huyu mtu ni wetu sasa. Tunamzika huku huku kwetu. So lakini baba kawa kamuelewa bibi yangu na ndugu za kina mama huku, kakubali kuwa aletwe azikwe huku. So kweli wakasafirisha mwili wake. Sijaweza kuja because ilikuwa vitu vya faster. That time ku apply for passport it takes long. So ku renew passport ilikuwa bado imeisha. I think ilikuwa imeisha ya kwangu, I don't know. Ku renew passport, uwezo tena wa hela ya kuleta huku, ya kunisafirisha mimi mdogo wangu na maiti huku and all that, it was too expensive. So mwili ukaja wenyewe peke yake. No family member, nothing. Ukaja mpaka hapa airport ya hapa Dar es Salaam, Julius Nyerere. Mdogo anasema waliupokea Terminal 1. That time there was Terminal 1. Kufika kule at least huku kapata a warm welcome, family yote ilikuwepo airport. Kaja wakachukua mwili and wakaja nao. So there was a lot of rumors, mama mdogo ananiambia. Kwa ya South Africa kuko poa, unaona kaondoka and then she came back she's dead. Alafu huku kaacha mtoto kule. Yani there was a lot of stories behind it. Najua watu weusi tukoje. So but mazishi yakaenda vizuri. Akazikwa that kwenye makaburi sijui wanasema ni Muslim, ile area ile ya kule karibu kama unaenda TSTV like. Yeah, amemzika pale. But all in all it went well. Na bibi yangu na yeye akapata faraja hiyo kwa akamzika mwanaye. So I couldn't come the same year.
The following year, that's when nikaja after kashazikwa. Nikaja nikaonyeshwa mamako amezikwa hapa and all that. Remember I was only 10 alivyofariki. I didn't know much. I just know kuwa sina mama tena. Sina mama tena. And the thing ilikuwa ilimwogopesha sana babangu. From the day mama alifariki walivyoniambia, I never cried. Na mimi I don't know. The only time I cried for my mom, it's when mwanangu huyu wa kwanza Mbalenhle, nilivyomzaa akanipa hivi nikamshika. That's when I remembered my mom. I cried as if ndio msiba umekuja leo. Way after 20 years mamangu kashafariki. That's when I cried, I cried, I cried, I cried. So kupitia na huo uchungu ndugu family yangu huku aliyoisikia, remember kama nilivyokuambia kuwa walitegemea kuwa ni yeye anavyoondoka atarudi abadilishe maisha. Sababu najua maisha ya Kinondoni yakoje. Bibi yangu alikuwa anapika pombe hizi za Kiswahili na sijui naita nini, anapika pombe anauza pale nyumbani. Mama mdogo mtu alikuwa anasuka watu nywele hivyo hivyo, maisha alikuwa yanaenda, but ilikuwa sio family ambayo ina uwezo wa kusema yani you are okay. So mtoto wao alivyoolewa na South Africa akasema okay, obviously atarudi atuletee na yule atubadilishie maisha. So mimi nilibaki South Africa kupitia babangu, though wakina mama mdogo kina bibi waliomba arudi Grace, mtoto wa kike atahitaji kuwa na mtu ambaye ni mama huku, mlete aishi huku. So baba kaona kuwa unajua kwenye elimu ni tofauti, so rather anipe elimu ya kule South Africa than nije nianze huku kusoma. So nikaendelea kusoma kule without a mother. Mtoto yote wa kike atakwambia it's not easy, especially unavyokuwa, najua mwili unabadilika, unakutana na a lot of things, you need a mother figure ambaye atakuwa na wewe kila siku anakuelekeza and all that. It was really hard. And remember from family akina baba haijam accept vizuri mama haijam accept vizuri. Kwangu mimi nayo nikabaki na hiyo burden pia. So but all in all babangu alikuwa na upendo sana, alikuwa anajitahidi sana. So I had a sister also, ni mtoto wa baba, na yeye alikuwa Mbeya. By the time sisi tunaondoka alikuwa bado shule. So after mama alivyofariki kamalizia sekondari huku, na yeye kaja, ni mtoto wa baba lakini sio wa mama. Akaja kule, things at least became easier for me, but shortly na yeye aliolewa and then na yeye kafariki. So I was back again to square one. Ikafika hapo inabidi nikue haraka sana. Nikue haraka sana, nijue kupika, nijue kufanya usafi, nijue kufanya hiki, nijue kufanya kile. So kwa sababu mimi ni mtu ambaye you can put me anywhere, naweza kuishi na watu tofauti, naweza ku adjust in any kind of situation. I take any situation that it comes my way as my own responsibility to make it work for myself. So nikawa na majirani, wakina mama majirani, mama rafiki zangu ilikuwa mama zangu. So ikawa things zinaenda sawa. If I have any question nitamwambia rafiki yangu nataka kuongea na mama yako, then I'll ask mama yake and then I'll get a solution from there. So after kumaliza sekondari nikaenda chuo kikuu. While I was there, okay, nikasoma chuo kikuu nikamaliza. Shortly after kumaliza nimepata kazi nikawa mjamzito. 2010 my dad passed away. So yule tuliokujaga naye hayupo tena. So but then at least nilikuwa nimeshakuwa mkubwa alafu nafanya kazi. So after some time kazi ile nilikuwa nafanya, they retrenched people. Na mimi nikawa mwingine wao wanaowapunguza. Ikawa maisha magumu, nikajiuliza nirudi nyumbani au nifanyeje? Unaona, so nikaamua kuwa nikae tu pale pale karibu na mjini, so whatever itakachotokea niwe na uwezo wa kupata easily. So kukaa mjini, there's a lot of challenges in town. A lot of challenges in Pretoria actually. Watu wanaojua Pretoria, they can tell you. Kwenye kupata hayo maisha magumu nilifunguka macho sana.
Niliona a lot of things ambazo yani ukiwa mwenyewe in your comfort zone hauzioni hapa nje. There were a lot of decisions na mimi ilikuwa inabidi nizifanye in order to survive. Ni hapo ikanifanya nielewe pia watu wengine kwa sababu gani wanapitia wanachopitia. I remember siku moja ilikuwa sina sehemu ya kula hata that day, hata hela hata ya kula. Hela tena ilikuwa kitu ambacho yani nikiipata yani nashukuru Mungu, kitu ambacho week will go by, weeks will go by sina hela. So sehemu ya kula na kulala ilikuwa shida for me and my younger brother. Siku moja nilikuwa napita tu mjini nakatisha naenda kwenye apartments fulani we rafiki yangu anapokaa. Nikapita few ladies, girls, young girls somewhere there. Wengine from kama 20 something years, wengine mpaka wakubwa. Wamesimama barabarani, obvious prostitutes, wanajiuza. Yani I stopped right there could judge anybody in their situation. I looked at them and then nikajifikiria mimi matatizo yangu pia hapo ninapopitia. I'm like, that means huyu mtu na yeye mpaka aamue kuwa atasimama hapa asubirie whoever mwanaume ambaye hajawahi hata kumjua kuwa apate hiyo hela atakayopata that night. That means that person is facing more problems than I. Unaona? So I reflected back, well, okay, this to me inaonekana kama though it's a easy way out. Naweza na mimi kusimama hapa nikaanza kujiuza, then ninaweza kupata hela. But this I understood kwa situation yangu it's not a long term problem. It was a short term problem, lakini sina ujuzi kuwa sijui kwa itaisha lini au nifanyeje. But hii njia hii inaonekana kama it's a shortcut lakini ya long term. Unaona, though I understood kwa wengi kwa nini wako in drugs, wako kwenye mapombe, kwenye prostitution. Nikamshukuru Mungu kwa wisdom alikuwa ambayo ananipa every time, kwa whatever unayopitia ukitoka you get your reward. Unaona, because we always know kwa the bigger the challenges you face in your life, tina Christians, we know that the bigger the blessings you will get at the end. So just hold on, keep on praying and going through whatever you're going through. When I reached kwa rafiki yangu, anajua situation yangu, nikamwambia vizuri, you know what, mimi nimechoka. I don't know what to do. Can I stay na wewe? Akasema no, hauwezi kukaa na mimi, na mimi nimepanga. But naweza kukusaidia ukapata sehemu ya kukaa kama a shelter for women and children. Utakaa for few years, for few months, and then unatafuta kazi alafu unaendelea na maisha yako. Kanipeleka kwenye social development offices. La, hapo unaambia shida zako and wanakutafutia sehemu, a shelter. Akanitafutia shelter ya Christians, ya Roman, ya Catholic Church ambayo inaitwa Mercy House. Yeah. Kufika pale it was another, nimefika hapo kuelewa kuwa everything, every challenge inayokutana nayo mimi ni somo. I just didn't know inanisomesha kitu gani, inanifundisha kitu gani, ni nini ambayo inabidi nijifunze kwenye hiyo situation naenda. I just thought sometimes I'm cursed, or maybe Mungu hanipendi, or maybe I don't know nimemfanyia nini nani ubaya, that's why I'm going through what I'm going through. Kufika kwangu Mercy House, it's like a big room ina vyumba, then mimi nikaingizwa kwenye chumba kimoja kikubwa ambayo kina vitanda, they were almost more than 10. That means every lady ana kitanda chake pale. Wakanipa kitanda. For the first time at least I owned kitanda mwenyewe, nitalala mwenyewe. It felt good. Tena I cried kwa, my God, how did I get here? Why am I here? Unaona, kumbe Mungu na yeye ana njia zake why inabidi nipitie hapa. Najua sasa hivi kwa nini nilikuwa niko pale, because I've met women, young girls who've been through situations ambazo mimi peke yangu ninge vanish, ningekufa hapo hapo.
But they've been through those things. Because every day I'll make sure kuwa nakaa na mmoja naongea. Obviously hapo kunapokaa wanawake wengi sehemu moja kuna kugombana, kunafanya nini, but I decided, unajua nini, nitafanya rafiki with everyone, because doing that naona siku zinaenda, siku zinaenda, at least you don't have to sit and stress and worry about your conditions. So nilikutana na wanawake mbalimbali ambao mpaka leo siwezi kuwasahau. There was a lady anaitwa Johan. Johan anatoka Rwanda. Nimekuwa rafiki yake kwanza kwa sababu at least anaongea Kiswahili kidogo. Rwanda. I mean Johanna. Johan nilimuuliza yeye, "Why are you here? Nini kimekuleta hapa?" So yeye kanipa briefly story yake kuwa wakati ule wa genocides kule Rwanda, wazazi wake waliuliwa wote na wadogo zake, and wameuliwa mbele yake. She suffered also trauma ya hivyo vitu alivyoviona. She was also raped by those so called, I don't know, sijui ilikuwa upande wa Tutsi or which one. She was also raped during that problem walikuwa Rwanda wamefacana nayo. So kuna wengi that time Rwanda walikuwa wanakimbia, so na yeye kapata njia ya kukimbia, hajajifungua kabisa kwa how mpaka I end up South Africa, but alijikuta mpaka kafika South Africa. Aliishi na watu wanaomsaidia mpaka wanamchoka, wengine wanampeleka kwa mwanaume huu wanamchoka, wengine mwanaume ule wanamchoka. At the end kasaidiwa na some organizations which wakamleta pale kwenye shelter. So shelter ilikuwa wanamsaidia kuwa na hizi embassy za Rwanda kuwa arudi nyumbani. And then there was another one, jina lake ilikuwa Christina. Christina anatoka Mozambique. She was about 17 years or 16. Christina alikuwa na rafiki yake pale, and then younger brother yake who was about 14 alikuwa kwenye shelter nyingine ya vijana, boys. So Christina, yani I can still remember also, yani mpaka sauti yake alikuwa ananihadisia, though hata English yake na yeye ilikuwa ndogo ndogo hivyo hivyo, but aliweza kujieleza kwangu. Naambia, "Wewe at your age, why are you here?" Because I'm trying to find out kwenye hii sehemu na mimi niliyokuja, hao wengine wameletwa na matatizo gani? Ni mtu kama huyo, I'm always concerned about other people. Sio kuwa napenda tu kusikiliza stories, but zinanipa na mimi nguvu ya kufaceana na hizo ninazofaceana nazo. Alafu mara nyingi nikisikiliza story ya mtu, I will have a solution ya kumsaidia. Unaona? So Christina told me for the first time, masikio yangu yakafunguka on human trafficking ever. Sikuwahi kujua human trafficking ni nini. I thought it's something simple, kitu kidogo. It was in 2007. Yeah, Christina, kulikuwa na dada huko huko kwao in Mozambique, I think in Maputo side, I don't know. Yule dada alikuwa anafanya kazi South Africa. Every time akija kule nyumbani, yani magari, anaendesha magari mazuri. Kila mtu anamtamani kuwa na mimi, I wish niende nikaishi South Africa. Ghafla amerudi huyu, anajenga nyumba, anafanya hiki. And then she started lying kwa binti, watoto wadogo hao wa kike kuwa yeye she's an agent ya modeling. Kuna modeling agent fulani anaifanyia kazi. Unaona? So kwa bahati mbaya akakutana na Christina, anawajua kwa sababu ni watoto wa pale mtaani, and then they go to church together, I think. So Christina, she was tall, dark, alikuwa mzuri. Akamwambia kuwa, "Si unapenda modeling?" Anasema yeah. Anasema South Africa kule, yani agent ile yetu wasichana wengi hivi wanapata kazi. So Christina, she was still young. Kaifurahia na hiyo chance kwa so nikienda tu South Africa napata contract, napata kazi, napata kulipwa. Anasema just like that. Unatoka kwenye magazine, kazi inaendelea. So kamwambia, nikumbuka vizuri, anasema alimwambia kwa tafuta some of your friends. So alikuwa na rafiki ambaye she's very close to her, alikuwa mmoja, kamwambia yule. Naona yule akasema, "Yeah, na mimi ningependa. So we don't have passports, what do we do? Inabidi tuambie wazazi." Akasema, "No, no, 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 usiworry, don't worry about passport. Agent yetu ina cover everything.
They don't know. Kumbe hata borders, kwa hawajaenda na ndege, walienda na gari. Hata kwenye borders hizi zetu, there are people who are working with traffickers, au watu wanaofanya human trafficking. Anasema tulipita pale tukaulizwa tu kidogo, yule ni yeye alikuwa anaongea na everything. She said she left at night, amevaa night dress because ilikuwa inabidi asubirie wazazi walale ndio wakimbie. Yule kawaambia kwa wazazi hawataruhusu, lakini they will be happy ukirudi, unarudi una hela, una nini, watafurahi. So akili ya mtoto akafikiria na yeye that's a good thing. So kwenda wakapita wakafika. It was in Pretoria East. I'm not sure whether it's Waterkloof or Groenkloof, but Pretoria East by mainland side. Kufika kwenye hiyo nyumba, anasema, "Grace, I saw a lot of girls in that house. There were a lot of girls. Some girls were naked." I'm like, naked, naked, like undressed naked? Sema, yeah, they were naked. So naanza kuuliza, hey, so why are these ones naked now? Hapo hapo unapigwa. Anasema tukapelekwa sehemu, ninyi mnalala hapa na wengine. Well, nikasema okay, maybe okay, ndio hivyo kulivyo, maybe wanafanya photoshoot tu, I don't know ya nini. Alafu hapo hapo wakaambia waende kuoga and come and join them in the studio. Studio kweli ni studio kama hii studio yetu. There's lights, there's camera, there's all that. And kuna kitanda. Anasema little did I know kuwa ni pornography set. Sijui anaitaga nini. Natumia tu pornography set. Kumbe ni hapo wana shoot porn. I'm like, "Christina, are you serious?" Anasema yes. Anasema you have to act as if you are enjoying every moment. The way you will walk, the way you undress. Unajua naiongea as it is kwa sababu kuna mtu mwingine anaenjoy hiyo porn, lakini ajui whoever anayofanya pale behind her ni nini kinachoendelea. Wengine yes wanaingia wenyewe, but majority by force. Anasema uanze tu kama unalialia wewe, unajiburuza wewe, anasema unapigwa, you be beaten. Siku hiyo utalala hata hujala, yani you be beaten kama nini. Anasema, "Grace, I will watch my friend being beaten." Hata younger brother yake, that 14-year-old boy. Na sasa yeye alikuwa anafanya nini? Anasema hivyo hivyo, hata wanaume wa, hii ya kinyume wanamfanya. Anasema and I was the one who woke him up at night. Nikasema twende. Nikasema, "No, Christina, I don't wanna go." Anasema twende, tunaenda kufanya modeling kule, tutarudi na hela. Anasema I cried every day. Anasema there was no day mimi naenda kwenye ile set niko vizuri, rather wanipige. Napigwa kama nini. Wengine wameshachoka kupigwa, wanafanya. Wanafanya. So Christina anasema I couldn't take it. Anasema maybe ingekuwa nimeenda peke yangu I was gonna maybe ningevumilia. Lakini seeing my younger brother anamfanya anachomfanya, and we are only two nyumbani, tumeondoka wote, hakuna aliyobaki. You have no communication na wazazi, they don't even know wako wapi. Unaona? So hapo kasema wanawaruhusu sometimes watoke waende nje kwenye swimming pool. So Christina anasema it was her idea. Wakifika pale kwenye swimming pool, next door kuna a old lady, ni nyumba ya ghorofa, so kuna balcony pale juu, anakaaga pale mchana yule mama, unaona. So Christina akadecide tukienda kwenye swimming pool I'm gonna make noise until that woman aite police, unaona. So alienda that day, kafika pale wakapiga makelele kwa hata wale though wasielewi kwa for what, kama wanacheza na maji anavyosema. Yule bibi yule alivyoanza kuangalia, no white people hawapendi kelele. Anapoanza kuangalia wakaanza kumuomba, "Please help, call police, help." Bibi hawaelewi, "Please help, call police." Yule bibi kaangalia kaingia ndani. Christina, they thought it's the end of it. Kufika ndani yule bibi kumbe kapigia polisi. Kasema I don't know kunaendelea nini kule kwa jirani, but kuna watoto wengi tu wa kike mle.
Wanaogelea, naona mbele magari yanaingia yanatoka, I don't know kuna nini. Lakini wanavoogelea wanapiga kelele alafu wananiambia help, help, help. So I don't know what is it. So kumbe South Africa wameshakuwa aware kwa watu wengi wanawaiba huko nje. Wasichana wengi wanawatoa nje za nchi kuja kuwafanyisha mambo ya prostitution, also sell them. Unaona? So yule bibi ndio alivyopiga simu polisi wakaja wakalazimisha wafunguliwe gate kuingia. Walichokutana nacho polisi, they couldn't believe it. Wakaweza kuwasave wote wale watoto. Wakakamata na wakamata, they were Nigerians. Anasema Grace, yani unafanyishwa na Nigerians. Unakuta hata wale wazungu wa matatu whatever whatever tu hao wanafanya wauze hiyo porn zao basi. Wakaokoa wale mabinti wote, some they are from other countries in Africa, wengine wanatoka pale pale mikoa tofauti tofauti South Africa. Kila mmoja akaanza kupelekwa. So wao walikuwa wameweka pale kwenye set, kwenye shelter kwa sababu bado case it was still ongoing. And then yule dada aliyowaleta sikakamatwa, so they have to be there as nani witnesses waongee pia in front of the court kwa waliwafanya nini, vitu kama hivi. I was like automatically nikasahau why am I there. Nikajiuliza sasa mimi hapa nimekuja jamani, kuna watu wana matatizo. Kuna watu wana matatizo kweli. But I never forgot their stories. Wengine kafukuzwa nyumbani yeye na mwanae because she's HIV positive. Mwingine ni mama, she's pregnant, ana mtoto mwingine, she's hooked on drugs. Wanampeleka rehab, anarudia tena. Anampeleka rehab, anarudia tena. So this time wamempeleka wakamleta pale kwenye shelter kuwa akae pale kwa sababu ya huyo mtoto atakayepomzaa na huyu mwingine. They were different people with their different backgrounds. They were white people, kulikuwa na coloreds. Sisi tunaita coloreds, nyinyi mnaita ma half caste. Yeah. Half caste. Watu weusi pia kabila tofauti. So we stayed there. Going back to Joanna, I remember Joanna yule wa Rwanda. Yani kuna vyakula vingine tukila alikuwa when we eat ali yeye au akiona vitu vingine hapo hapo trauma, ana shake, anatetemeka. Nikimuuliza what's wrong, anasema aliona sana watu waliokatwa mikono, wengine wamepasuliwa tumbo, tumbo wote unaonekana nje. Alikuwa hataki kuona hata utumbo wa ng'ombe au wa kuku whatever, miguu ya kuku alikuwa hataki kuiona. Anasema mikono alikuwa anachop watu and all that. Anasema hilo gari waliolipanda linawakimbiza kwa waende kwenye boda wavuke au sijui wafanyeje, lilikuwa yani likitembea linafanya kukutu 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 kama linatembea juu ya mawe. So it was at night. So wanaenda kwingine inakwama, inabidi ifanye kwa nguvu ipite kama kuna mawe. They only realized walivyo park pale mbele, waangalia mawe gani? Kumbe ni corpse za watu waliowaua wamewaweka barabarani like this, kwa gari linalopita likanyage. Anasema since that day I don't want to see myself inside a car. I don't want to see myself. Yani alikuwa na trauma ambayo sio ya nchi. Everything anachokiona, akisikia mataa ya gari anakanyaga zaidi, anaanza na shake because she was in a car hapo ilikuwa inakanyaga wale watu, watoto nini whatever. So that's when I'm like, oh God, this is too much. This is too much. I only know sasa hivi kuwa why nilienda kwenye ile shelter, because it was easy. Ningeenda anywhere else, ningeenda kwa rafiki au ningeenda nyumbani nikakae. But something told me no, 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 don't go home. Nikapata that shelter. So from there nikaa na hicho kitu cha kutaka kusaidia watu. Kwa sometimes unaweza kusaidia mtu sio kwa mpaka uwe na hela useme hivi, just by advice or refer mtu sehemu ambayo hapo watatoa msaada zaidi. Unaona? So nikakaa pale shelter, nikafanya a lot of friends until I got a job. Nimekaa I'm sure 2.5 months. Nikapata kazi, nikapata sehemu ya kwangu, stayed with my younger brother, and then that's when I fell pregnant. Mwanangu wa kwanza, but after 2 years or so, I met a guy.
Whom we thought we'll be together forever, which haijatokea. Nilipopata mtoto wa pili nikamchoka au naye kachoka, tukaachana. Okay, nimezaa na yeye watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Mbalenhle, jina la Kizulu pia, means a beautiful flower. Sasa hivi ana 8 years. She was born the day after Valentine's Day, the 15th. That's why she's a beautiful flower. And then in kiume anaitwa Siyabonga, also a Zulu name, means tunashukuru. Yeye ana 6, anakuwa miaka 7 next month on the 8th January. Mwanzoni it was fun, it was okay. Unaona, tulikuwa tunapendana vizuri, we even decided to move in together in my apartment, tukaishi pamoja. So nilivyokuwa mjamzito wa kwanza, ilikuwa bado, unajua, ilikuwa kitu kipya kwangu. Remember, I don't have parents. Yeah, at least ana mama. So mama yake katu advise, okay, unapokaribia kujifungua njoo ukae hapa nyumbani. Ni watu ambao wana uwezo na mimi nafanya kazi, so it wasn't a problem. Kumbe it's a bad idea kukaa kwa kina mkwe, especially if hamjaoana pia. So tukakaa pale, though alinipenda yule mama, tukawa ananisaidia kwenye kujifungua, everything, alinifundisha vitu vingi ambavyo sijui. Kwa uharaka wetu, Mbalenhle when she turned 2 years, nikawa na Siyabonga. Unaona, I think that's when nani ikawa too much for us. We were still young, though I was about 26, 27. We were young, bado tuna ambitions zetu tofauti. Naona, and then we have two kids. So responsibilities zinazidi. Mimi ni mtu ambaye napenda maendeleo sana. Kukaa kwa kina mtu kunanishinda because nimepitia mengi. I don't believe, I feel safe nikikaa kwa kina mtu. Nakuwa only safe if I know this place mimi ya kwangu nailipia au ni ya kwangu nimejijengea. That's when I know, oh, I can sleep at night. Lakini kwa kina mtu mwingine I don't. Najua anytime hapa kunatokea lolote jambo. Alikuwa mtu mpole sana, lakini upole wake ulikuwa umezidi sasa. You know, kwa kina mkwe when there's a girl ambaye oh, msichana na yeye age yako inakuwa shida. So kutakuwa na mambo madogo pale nyumbani yanafanyika nini, namwambia yeye bwana, yani hapa kwenu hivi na hivi na wazoee tu, hapa ni watu hapa nyumbani. Nini, nilivumilia, lakini nikafika pale nachoka. Nikamwambia hebu tutafute sehemu yetu. Mama yako nampenda sana, lakini nataka nije tu kumtembelea na kuondoka. So the thing with yeye, I think first born za kiume sometimes wengine ambao wako close na mama zao it's a problem. Kwa sababu whatever tunayo discuss mimi na yeye anamwenda kumwambia mama yake. So ni hapo nikaona kwa Grace, you are on your own. Nikamwambia wewe si una mama yako hapo, whatever we discuss unamwambia, mimi nimwambie nani? Unaona? So kafika hapo sasa na nikitaka kufanya vitu vingine ananiambia la kama disadvantage ya hivyo vitu, no you can't do this because of this, because of that. So ikawa mtu ambayo yani success yangu sio muhimu kwake. Unaona? Yeye anapenda mimi nikae nitegemee yeye, but mimi I can't. Tukaachana, tumeachana vizuri, lakini I told him kwa nitaondoka one day, hakuniamini. So nika pack my things, nikaacha, I was engaged to him, we were not married, just engaged. Nikaacha ring pale, nikachukua watoto and the clothes hizo nilizoweza kuzibeba, nikaondoka. Kuondoka akanifuata kuniuliza why did I leave, ni nini, nikamwelekeza. Mistake yake ya kubwa kuniambia kwa okay, mama anasema ukishatuliza mawazo you can always come back. Like, mama anasema wewe unasema nini? Hapo nikaamua kwa Grace, decision unayochukua it's fine, just go. Just go alone. It wasn't easy being a single parent. Mpaka leo I'm still a single parent. It's over 4 years. Nimeachana naye, yeye kashaoa tena. You see. But I think Mungu alikuwa ana mpango yake kuhusu mimi. There are other people anawatoa maishani yangu kwa sababu if they were there, kuna vitu vingi assignment ambao Mungu anataka nizifanye ambazo sitaziweza. Mimi ni mtu wa kupenda kusoma vitabu sana and I follow life za watu ambayo they mean something to watu wengine. I'm not too much in following celebrities.
Kama watu wengine, mtu anataka kujua yani leo fulani nataka kujua kala wapi, kala nini, kapost nini Instagram. I'm not like that. Hata Instagram yangu ukiangalia, it's just a normal thing. I follow people ambayo walipitia maisha magumu sana and to kufika hapo alipo hawajasahau jamii, wanaishi wanavyoishi because of helping other people. For example, Oprah, Maya Angelou alikuwa I think mentor kubwa ya Oprah, Maya Angelou alishafariki, but I read their books, I read life zao, akina Michelle Obama. Hata hapa Africa there's a lot, there's a lot, there's a lot. Hapa Tanzania I also follow this lady ambaye NGO yake inaitwa nani? Rebecca. Yeah, Rebecca. I follow Rebecca. So I look at people who are helping other people. Ni wanani inspire sana. Kwa sababu that's what I do. Though mimi nilikuwa bado sina NGO, niseme okay, na help people under this kind of an organization, but I was doing it mimi mwenyewe. Siwezi kuishi na mtu nikaona ana shida and I don't do it, even ni jirani au ni nini. Kuna sehemu nilipanga some time ago after mambo ya shelter and all that. Jirani yangu ilikuwa a lady from Zimbabwe. Huyo dada alikuwa na watoto watatu. Mmoja alikuwa inabidi yuko sekondari, but alikuwa anakaa tu nyumbani. Anakaa na wadogo zake ambao ni age tu ya 5 and 6. So nikamuita yule dada nikamuuliza, why huyu mwingine haendi shule? Because surely hajamaliza shule, bado ni mwanafunzi huyu. Kaniambia challenge yangu kubwa sana, nashindwa kumpeleka mtoto sekondari. Alisoma primary lakini ya sekondari is another scenario sasa. Ni nini? Akasema no, ukienda kumwandikisha so anataka document za mzazi na za kwake, so document zangu mimi zilisha expire muda mrefu. So naishi hapa nchini in South Africa illegal. So nikimpeleka huyu shule, so anataka hizo document, alafu wataona kuwa imeishiwa muda and then watanirudisha nyumbani. Yani I didn't care who says what. Nikasema you know what, kwa sababu mimi ni mtu wa kupenda tena kujua human rights. So nchi kama South Africa ina uhuru sana ya rights za watu, toka mtoto anaozaliwa leo mpaka unazeeka, you have your own rights. So nikamwambia what I know, I don't know much about politics na vitu vingi, but what I know, mtoto in our country has a right to school, to go to school. Alafu wewe ukielekeza kwa status yako, you refugee au nini, mtoto anaweza kusoma while you are fixing your documents. Kwa nini unashindwa kwenda nyumbani? Maybe kuna sababu kubwa. What if unaenda nyumbani unauliwa or something. Kasema wameniambia nisijaribu, otherwise nitakamatwa. So I remember nikaomba leave kazini kuwa nikamsaidia huyu mtoto. I don't know where's the first place to go, but nikaenda Department of Education in Pretoria East. Tulienda mpaka Department of Education kuulizia because I had no idea kwa tunaanza wapi kumtafutia a secondary student space ya shule. Tukaulizia, wakauliza kwa nini mtoto mpaka sasa hivi hajaingia shule, it's already mwezi wa 4. So we had to be honest. Mama yake ni Mzimbabwe, ana makaratasi, ana nini. But what I remembered telling mama yake kuwa I believe Department of Education iko tofauti na Department of Home Affairs. Home Affairs ni wao watakuuliza kitambulisho, is it up to date or is it what? But when it comes to mtoto wako aende shule, I don't think it's going to be a problem. So hapo hapo tukaulizia, yule dada akatuchukua yeye mwenyewe akatupeleka kwa mtu ambayo anahusika kwenye shule za hapo Central. Kafika tukamwelekeza. Bahati nzuri kakubali. Kasema okay, hebu niulizie shule ipi naweza kumchukua sasa hivi because sio shule zote zinaweza kumpokea. Kapiga simu, kapata shule ambayo inaweza kumsaidia, katuambia we must come back kesho yake. Tukarudi, hawajaulizia documents za mama yake kwa zime expire, wameiomba copy ya passport but hawajaulizia much about it. So kukawa na shule ambayo ikamchukua huyu mtoto, ni Pretoria High School. Ikamchukua, kufika shule hana uniform.
The principal na walimu wengine wakatafuta from uniform hizo zilizoachwa na watoto wengine, wakampa mama yake, ndio mtoto kaanza kusoma shule. That was in 2009 or so. Kashamaliza sasa hivi sekondari, they are back in Zimbabwe, kashaolewa na huyo msichana. So that's when nikaona kwa, you know what, it's easy for me kumsaidia mtu mwingine other than hata mimi mwenyewe nikisema najitafutia kitu, it's a little bit slower than nikijaribu kumsaidia mtu mwingine. And the joy ambayo ninaipata nikishasaidia mtu mwingine, it's over the moon. So kwenye ule uchungu I know family yangu went through, sana sana kwenye family ya kina mama, I decided kufungua a foundation kwenye jina la mamangu which inaitwa Susan Nyarusi Foundation, ambayo ni foundation itakuwa inasaidia sana NGOs ambazo ziko nyingi za hapa Tanzania tofauti tofauti, but yenyewe itakuwa inaangalia sana watoto ambayo waliopewa na wazazi yatima mostly, ambayo hawana uwezo kwenye mambo ya kupata from kwenda shule, kupata chakula, vitu kama hivyo. Not only wale wanaokaa kwenye sehemu za watoto yatima, na wengine watoto wengine wanajilea wenyewe hapa nyumbani. Nakuta mtoto analea wadogo zake, wazazi wamefariki. So project tuliyoianza, tumeianza sasa hivi in November, ni ya shoes, new shoes and new school bags drive, ambayo tuna collect viatu na school bags kule South Africa, tunazileta huku. Kwa at least if najua mtoto unaweza kumchangamsha apende kitu just kwa kitu kidogo. Ukimpa school bags, ukimpa viatu vya shule, mtoto anakuwa na ile energy ya kwenda shule na kuenjoy kusoma na vitu vingine. Just this is one of the project ambayo tumeianza. Kulikuwa na project nyingi sana tunazoianza. Hii nayo imetokeana na last year nilikuja huku. Nilienda Iringa, nilienda kijiji kile Mufindi, nilienda mpaka Zambia, pale karibu na border, pale karibu na Tunduma border pale. Na hapa Dar es Salaam pia mvua zinanyesha, watoto wanaenda shule, wengine pekupeku, wengine wamevaa ndala hizi, kuna hizi wanaziita yebo yebo. I mean school, I mean books wameziweka kwenye mfuko tu wa nylon, mtoto anaenda. Mufindi it was very cold. Wengine yani jezi imechanika nusu ya mkono mzima au vidogo vidogo tukavaa. It's cold. So nikasema, you know what, napenda kusaidia mtu lakini sipati faida if namsaidia mtu mmoja wakati 10 people they have a problem. So nikakutana na a very strong woman ambayo ninafanya naye kazi, Imelda. Imelda mimi na yeye tunajuana mbali sana. Na yeye atakwambia we like over 30 years tunajuana. Imelda, remember nimeondoka hapa South Africa, Tanzania niko mdogo. Ilikuwa rafiki yangu tunacheza pamoja. Kwa sababu bibi yake na bibi yangu ilikuwa marafiki. Tulikuwa majirani kwa bibi zetu. So mama yake akawa rafiki ya mamangu na mimi nikawa tunacheza naye. Namkumbuka kwa jina la Latifa. So nilivyoenda South Africa nakumbuka, namkumbusha juzi, namwambia unajua kitu kilikuwa kinanilisha sana, nilikuwa sililii bibi nimemwacha, ndugu zangu nimewacha, nilikuwa na kila siku nalia kwa mama namwacha Latifa. Anasema utarudi tu, utarudi tu. So every time nikirudi Tanzania, mama yake alikuwa ameshahama, anakaa sijui Mbagala I think, I don't remember. And then simuoni mpaka narudi because nakujaga tu shule, likizo za shule. And then tukatafutana sisi wenyewe sasa hivi ukubwani kwenye mitandao, tukakutana, tukawa tunaongea tu vitu vingi tofauti tofauti. Nikaona na yeye anapenda kusaidia jamii, yuko kwenye mambo ya kusaidia, ya kushare stories za watu ambao they are less privileged. So nikajua kwa if I have to do kitu kama hiki, then Imelda she's the right person. So nikampigia simu nikamwambia kuhusu ili wazo la NGO la hii foundation ambayo naifikiria, ambayo itakuwa only for watu wa Tanzania. So pia kwa kuwa maybe napenda yani mamangu isiishi tu kwa iwe story, kwa kulikuwa na dada mmoja anaitwa Suzy alikuwa anakaa pale, kaenda South Africa and karudi ameshafariki after 3 years. Iwe Because alikuwa mtu ambaye anapenda kusaidia, you can ask him, atakwambia na yeye. So through her name kusaidia kuendelee na yeye hapo alipo ajue kuwa okay, what I wanted to do, ningekuwa na uwezo kurudi nyumbani, at least it's happening. Not only family ya kwao watakuwa wanafaidi, but the rest of the country also watakuwa nao wanapata a piece of that. Okay, advice naweza kuwa nayo kwa watu ambao wanajikuta wanapitia maisha magumu, life challenges, au bado hawajapitia, but if you will, because kila mtu anapitia challenges tofauti, hazifanani kwa uzito, lakini ni challenges. Inabidi ujue kila jambo linalotokea kwako au kwa mtu yoyote, there is a meaning. Before uanze sasa ufikirie wewe unaenda kujiua, wewe unaenda kuingia kwenye pombe, wewe just sit down and ujifikirie kuwa meaning ya hili jambo mimi ninalolipitia ni nini. Tafuta kuwa imetokea wapi, the root of that issue or that challenge imeletwa na wewe au ni mtu mwingine kakuingiza kwenye hilo shida. But either way, ikishaangaliana na wewe, just be strong and fight the challenge. Uendelee kumuomba Mwenyezi Mungu because without prayer hauwezi kupata any power to go on. So another thing, kusaidia watu wengine. Siwi mzito kusaidia mtu mwingine. Kusaidia is not only by money. Nasemaga kila siku kwa mimi, if you have to donate to our organizations, it's not about money. Unaweza kudonate kwa muda wako, tutembelee hizo orphanages pamoja, au unaweza kutoa nguo yako ambayo ushaivaa lakini bado iko kwenye good condition, au unanunua something unampa mtu mwingine. Always jikumbushe kuwa huko unapotoka ni mbali, huko unapoenda ni karibu. Every day, every day, nyiwe ambao ninapitia matatizo, just know that unajua if nimeweza kuamka jana mpaka nikalala, that means nimechukua hatua nyingine ya maishani. Just find solution. Alafu usiwi kimya if you need help. Yani utagonga mlango maybe miwili mitatu haifunguliwi, lakini there will be a door ambayo itafunguka one day. Just keep on, leave the pride aside. Omba. Ask for help, ask for advices. And wengi na advice kuwa read a lot, because these days yani we have a world in our hand. Smartphones hizi zetu, you can Google, you can learn about anything. If unajiona uko kwenye stress fulani, kwenye trauma fulani, read about it, unatokaje, who did what, who alitokaje, alifanyaje. Because if we're just going to use those phones just to Google famous people and follow mambo ya gossip, then you'll be depressed. Kama Instagram ina depress. Unamwona fulani amevaa nguo fulani, kapiga picha mbele ya jengo fulani, yani unajiona wewe kama hauna maisha. Kumbe use everything wisely, use muda ambao tunao hapa duniani wisely, and take care of each other, love each other. Mpende mtu ambayo hata umjui, hawezi kujua kwa njia yako na ya kwake zitakutana wapi tena. I, Grace Mokwena, and this is my testimony.